Karibu Tuzo Online.
Mambo vipi? Uko vizuri kabisa.
Bwana fresh.
Mbona kama pose imekuishia?
Bomba kabisa. Inauma sema ndio hivyo navumilia tu.
Umeangalia dakika 90 za mnyama akifanya pale. Una nini cha kujifunza kwa mnyama?
Ah. Bahati tu zinawatokeaga tokeaga bahati basi tu.
Kama Yanga nyinyi.
Sema mpira ndio hivyo. Mpira una matokeo matatu. Nashukuru wenzetu wamepata ushindi. Na ngoja ya kwangu naona nitafanya nini na mimi. Ila natumaini
Lakini si umeenjoy. Umeenjoy.
waambie apunguze kelele kwanza.
Umepata burudani.
Apunguze kelele kwanza.
Umepata burudani.
Waambie apunguze kelele kwanza.
Unasemaje?
Utopolo.
Unasemaje?
Mimi namwambiaje? Shosho kwa Simba hii, kwa Simba hii tunafika nusu finali. Juma Mgunda huyu Utopolo namwambiaje? Hatua yake inaisha leo. Leo ndo anakwenda kufa kule Sudani.
Msogelee mwambie kabisa hapa sasa.
Wewe mtani nakwambiaje? Kule Sudani kule leo nakufa tatu. Leo nakufa tatu. Uongo. Wewe mimi nakwambiaje? Ni kwa leo nakufa tatu.
Yanga ya kwangu mimi mwenyewe.
Sawa una.
Yanga ya kwangu mwenyewe. Naikubali.
Una mpango wa kuhamia Simba?
Wapi? Hata kama si niwe naumwa vipi? Niwe naumwa nipo kitandani. Waambiwe jamani dawa ni Simba ili upone. Nawaambia acha nife tu.
Kitu
Unaambiwa Simba na supu bora supu. Mimi nakwambia.
Simba lakini tunaiona kimataifa inavyowanyanyasa
Yaani ukiambiwa mimi nikiwekewa Simba hapa na supu hapa, bora nichukue supu.
kabisa kuliko Simba.
Sasa mimi ni shabiki.
Hauja enjoy kwa leo dakika 90 lakini.
Sasa mpira gani?
Mpira gani? Sio umeshinda.
Bahati tu zinawatokeaga.
Unamzungumziaje General Moses Phiri?
Mimi kule kawaida wa kawaida.
Umeona Moses Phiri?
Ni striker wa kawaida.
Moses Phiri.
Ni striker wa kawaida, sio hatishi. Hatishi kama Mayele.
Unazungumziaje kuelekea tarehe 23?
Tarehe 23 hawa si wa kwangu hawa. Kuku wa kwako mwenyewe. Unatumia manati. Kuku wako mwenyewe atakuja bandani, msubiri. Huyo atakuja bandani.
Kwa hiyo pamoja na hii performance bado hujaridhishwa.
Mpira kama mpira. Naam.
Pamoja na hii performance ambayo Simba wanaonyesha kimataifa bado huridhishwi kabisa.
Mimi siwezi kuridhishwa na kiwango cha Simba, mimi cha nini? Mimi naridhishwa na kiwango cha timu yangu.
Nyinyi mlitoka sare hapa.
Timu yangu sare inatokana na mchezaji unacheza nayo na timu unayocheza nayo. Alafu isitoshe vile vile mpira kama mpira una matokeo matatu. Mimi nimepata sare pale kama walivyopata sare wao hapa. Na mimi naweza nikafanya jambo. Wao wamepata goli hapa na mimi siwezi kushindwa kupata goli kule. Mimi naweza nikawafunga tu wale. Kwa sababu huu ni mpira.
Kabisa. Lakini unakubaliana kwamba Simba kimataifa wamekuwa bora zaidi?
Kwa bora si ndo kama hivi mtu akishapata matokeo lazima aonekane bora. Kwa sababu kashapata matokeo.
Leo mwananchi mwanangu.
Umeona? Timu ikishafanya vizuri ndo inavyokuwa vizuri.
Unasemaje dakika 90 ambazo umezitazama hapa?
Kwa leo game nzuri, wamejitahidi, wamecheza vizuri, performance ya juu, performance ya hali ya juu.
Wamejitahidi.
Baadaye na sisi waje kuwashuhudie kwenye televisheni, waone mpira mzuri, wa enjoy soka.
Kuelekea tarehe 23 unasemaje mtani?
Game ya tarehe 23 bado hatuna cha kusema, ngoja turudi kutoka Sudani kwanza.
Lakini unaikubali Simba kimataifa ama sio?
Kweli wana perform vizuri na matokeo yao ni mazuri, na sisi baadaye watushuhudie, baadaye tukivuka tarehe 23 ndo tutaongelea baada ya siku kutoka au kuvuka.
Umekuwa ni uzalendo mkubwa kwenye hizi game za kimataifa. Simba ligi kuu na Simba kimataifa, unaona utofauti ni upi?
Utofauti ni mkubwa sababu wachezaji kwenye hizi timu za kutoka nje wanajituma. Wanajituma sana kuliko ligi ya ndani, maana kule ndo unapoonekana zaidi, ndo unapouza jina. Hasa usipo perform nje, hata ndani pia hutaonekana.
Okay. Sawa, nyinyi mnafikiri mnakwama sehemu gani kwenye game za kimataifa?
Ni mbinu za kocha labda saa nyingine zinaweza kufeli, lakini kwa game plan ya leo labda tutaangalia na kocha atakapopanga kikosi, tutaangalia kwamba yale matokeo tutakayopata yataendelea kumwacha kocha aendelee kubaki katika timu au kuna namna yote itakayofanyika kwa ajili ya uongozi.
Sawa, shukrani sana. Bana, mambo vipi bana? Njoo ndugu yangu. Bana, huyu ndugu yangu sana. Mbona kama umenuna? Umenuna? Nini kwa nini umenuna?
Baadaye.
Bado tuzungumze kidogo.
Wanasheria wangu wanakuja. Wanasheria wangu wanakuja.
Wanakuja? Kidogo lakini umeona dakika 90.
Wanasheria wangu wanakuja. Wanasheria wangu wanakuja.
Anakuja. Kidogo tunazungumza kidogo tu.
Wanasheria wangu wanakuja. Ataongea wanasheria wangu.
Mwishoni.
Sio mimi, wanasheria wangu ataongea. Wanasheria wangu atakuja.
Yuko wapi sasa bosi wako?
Anakuja. Anakuja.
Anakuja.
Anakuja.
Moses Phiri anasemaje huko?
Anakuja.
Kwenda kumuomba Mungu. Haya, poa.